Kubwa linalofanyika, sisi viongozi tunaopewa mamlaka ya kusimamia haya tunakuwa sehemu ya mafisadi wa kuwaumiza Watanzania maskini. Tunasahau tulikotoka, tunasahau mahali tulipo na tunasahau mahali tunakokwenda. Tanzanite leo ipo, lakini haitakaa maisha yote. Siku moja itaisha, na itakapoisha tutaachiwa mashimo, sisi tutabaki maskini. Katika uongozi wangu nimeamua kuiongoza hii vita. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, naomba mniombee, naomba tusimame pamoja ili tukashinde hii vita kwa masilahi ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Leo nimekuja hapa, najua nimekuja kufungua barabara, nitaifungua, lakini nataka nizungumzie swala la Tanzanite. Tunafanya nini? Tanzanite hii ina eneo la kilomita za mraba 81.99, bloko ambazo zimegawanywa, bloko ambazo kutoka bloko A mpaka D ambazo zina ukubwa zaidi ya karibu kilomita za mraba 13 hadi 14. Zilizobaki ndizo bloko namba 1 mpaka 4 ambazo zenyewe production zake ni ndogo. Tanzanite hii hakuna sababu ya kumumunya maneno, zinaibiwa sana. Ni shamba la bibi, nafikiri la mabibi waliokufa miaka mingi, watu wanachukua kuliko hata shamba la bibi. Wamekuwa wakichukua wakichukua wakichukua. Kuna wawekezaji ambao wamekaa mle ndani, ambapo STAMICO wana 50% serikali na wao 50%, lakini mali inasombwa. Sasa nimeamua na nataka nilizungumze hapa lile eneo ili kusudi tuzuie kwanza wizi. Eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite, ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Kazi hii ifanyike haraka. Wataweka fence juu na wataweka kamera. Takuwa na mlango mmoja